Mfululizo wa masomo ambayo nimekuwa nikikuletea, na leo tutakuwa tunajiuliza swali moja tu la muhimu sana ambalo kila mwanadamu aliyeko chini ya uso wa nchi lazima ajiulize kwamba mimi ni nani? Yaani kuna wakati atakao ukae ujiulize mimi ni nani? Na swali hili tunajiuliza kwa mantiki ya kwamba tangu tumeokoka tumemkabidhi Yesu maisha yetu. Kwa nini tulimkabidhi Yesu maisha yetu? Kwa nini tuliokoka? Wewe ni nani baada ya kuokoka? Litakuwa na mantiki sana ukijiuliza kama umeokoka, lakini kama hujaokoka unatakiwa ufanye uamuzi wa kumkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, afu uanze kujiuliza hili swali. Litakuwa na mantiki sana kwenye maisha yako. Kwa nini tunajiuliza hili swali? Ili tuweze kutumia nafasi ambazo tumepewa na Mungu baada ya kuokoka. Tukishajua hizo nafasi ambazo tumepewa na Mungu, tutatumia vizuri na tutaliishi kusudi la Mungu tunapokuwa duniani. Swali la kuuliza mimi ni nani, tunaweza tukaanza kulijibu. Hebu tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12, maandiko yanasema maana kwa vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. 13, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili ni si kiungo kimoja, bali ni vingi. Tuishie mstari wa 14 kwanza, tuendelee hapo mbele. Maandiko yanasema mstari wa 12, kwa maana mwili ni mmoja ukiwa na viungo vingi, vile vile hata Kristo pia yeye ni kichwa. Biblia inasema Kristo ni kichwa na sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo sisi wote kama watu tuliookoka tunakuwa mwili wa Kristo tunapokuwa wengi, kwa maana ya kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Lakini tunapokuja kwenye swala kujiuliza mimi ni nani, wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 15, mstari wa 14, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Ili uwe mwili lazima uwe na viungo, na viungo hivyo haviwezi au hakiwezi kuwa kiungo kimoja, lazima viwe viungo vingi. Kwa kila kiungo kwenye mwili kinakuwa na kazi. Mwili una jicho, mwili una sikio, mwili una mikono, una miguu, una macho, una mdomo, una pua. Kwa hivyo vyote ni viungo, na viungo vingine vipo ndani ya mwili kama maini, tumbo, sijui moyo, mapafu, figo. Hivyo ni viungo vingine vipo ndani ya mwili ambavyo vyote vinaukamilisha unakuwa mwili. Hivyo hivyo hata Kristo naye alitengeneza kanisa kuwa mwili wake, yeye akiwa kama kichwa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba sisi sote tumefanywa kuwa viungo katika mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa. Kwa tunavyounganika tunakuwa mwili wa Kristo, lakini kila mtu ni kiungo kwenye mwili wa Kristo. Maana Biblia imesema mwili si kiungo kimoja bali viungo vingi. Na viungo hivi, mstari wa 15 maandiko yanasema mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Si kwa hapo mguu utasema Bwana, kwa sababu mimi sio mkono, basi mimi sio sehemu ya mwili. Ni kweli sio sehemu ya mwili kwa sababu sio mkono? No. Kwa hiyo kila kiungo katika mwili wa Kristo kimepewa nafasi ya kukaa kutimiza kusudi la mwili, kuufanya mwili ukamilike. Lazima kila kiungo kiwe kimekamilika. Mstari wa 16, na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuu wapi kusikia? Kama mwili wote ni sikio, kuu wapi kunusa? Maandiko yanasema kama mwili mzima utakuwa jicho, je, mwili utasikiaje? Tutasikiaje? Maanake kila kitu kimepewa nafasi ya kuwa sehemu fulani kwa sababu ya kuwa na kazi ya kukamilisha kazi ya mwili. Kwa kila kiungo katika mwili wa Kristo kimepewa nafasi ili kiweze kukamilisha kazi ya mwili, kusudi la mwili. Lakini kuna jambo la muhimu sana ambalo tunataka tujifunze hapa. Ili kuwa mwili wa Kristo, ili kuwa kiungo katika mwili wa Kristo, kwa sababu hapa tunajibu swali, mimi ni nani? Ili kuwa kiungo, na nimesema wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Sasa ili uweze kuwa kiungo, maandiko yanasema hivi, mstari wa 13. Hiyo Wakorintho wa pili sura ya 10 na Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13, maandiko yanasema Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, so nasi sote tulinyweshwa roho moja. Kwamba sisi sote tunafanyika kuwa mwili mmoja baada ya kumpokea roho mmoja, ya kubatizwa na roho mmoja ambaye ni Roho wa Kristo. Roho wa Kristo ndiye anayetupa nafasi, anayetubadilisha, anayetuunganisha na kuwa mwili mmoja. Na ndiyo maana wanafunzi wa Yesu walipompokea Roho Mtakatifu baada ya Yesu kusema msiondoke mahali hapa, kila mtu alichukua nafasi ya kusimamia kusudi ambalo Mungu ameweka ndani mwake. Huyu alienda Makedonia, huyu alienda wapi, huyu alikuja Afrika, alienda Asia, alienda Europe, alienda wapi kueneza habari za Kristo, lakini wote walifanya kazi moja. Ndio maana Yesu alisema hivi, mkishaipokea hiyo roho, hiyo nguvu kutoka juu, ile kitabu cha Matendo ya Mitume anazungumza, nanyi mtapokea nguvu atakapokujia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Hakuna namna ambayo mtu anaweza kufanya kazi ya Mungu kama hajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna namna kiungo katika mwili wa Kristo kinaweza kikafanya kazi ya Kristo kama hakijapokea nguvu. Ndio maana maandiko yanasema mstari wa 13, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Maana ya kwamba katika roho moja tuliunganishwa, viungo viliunganishwa, sikio, mguu, kichwa, macho na pua vimeungana kuwa mwili mmoja wa Kristo. Katika Kristo tumeunganika katika Kristo ili kufanya kazi. Ndio maana wale mitume walitawanyika kwenda sehemu mbalimbali, lakini kila mmoja alisimama na agizo la Kristo la kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Kristo. Maana ni kwamba umeshajua kwamba wewe ni kiungo, unatakiwa ufanye nini ili uweze kuendelea kama kiungo? Lazima uruhusu nafasi ya Roho Mtakatifu kuwa kubwa katika maisha yako kuliko chochote. Kiungo hakiwezi kujifanyia kazi zake, yaani sikio haliwezi kujiamulia kwamba mimi sasa hivi sitaki kusikia, nataka nifanye kitu fulani. Maanake wakati sikio linaposema sitaki kusikia, nataka nifanye kitu fulani, linakuwa limeacha kusudi la kuwekwa kwenye mwili. Kazi ya sikio kwenye mwili ni kusikia, sio kazi yake sio kunusa, wala kazi yake sio kutazama, kazi yake ni kusikia. Kwa lazima likae attention kusikiliza kile ambacho kinatakiwa kisikilizwe na mwili. Lazima likae attention kutimiza kusudi la ambalo limewekwa kwenye mwili. Mstari wa 18, bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa ni vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vile na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzie. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitunzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Sasa kama umekuwa kiungo katika mwili wa Kristo, maana yake ni kwamba unayo nafasi yako peke yako kama kiungo kwenye mwili wa Kristo. Kuna wakati ambao tutasimama kama kanisa na kuna wakati tutasimama kama wewe. Usije ukaisahau nafasi yako ya wewe kama kiungo. Unapoisahau nafasi yako wewe kama kiungo, maana yake mwili wa Kristo unakuwa hujakamilika. Mwili wa Kristo unakuwa hujajengwa. Wale watu ambao wamezaliwa wana mapungufu fulani katika viungo vyao, kuna kitu fulani unakimisi, kuna kitu fulani katika maisha yao kinapungua kwa sababu kuna kiungo kimemisi. Kwa hata mwili wa Kristo unapopitia changamoto ya kuwa na kitu fulani ambacho kimemisi, ya kiungo fulani ambacho hakifanye kazi vizuri, kuna kitu kinapungua katika mwili wa Kristo na kazi ya Kristo inakuwa haifanyiki. Kwa kama kiungo katika mwili wa Kristo, hakikisha unasimama kwenye kusudi. Usije ukasimama kwenye kusudi kama mwili, simama kwenye kusudi kama kiungo. Simama kwenye wito ambao Mungu amekupa, simama kwenye kusudi ambalo Mungu amekupa. Usikae tu ukafikiri kwamba umewekwa tu kwenda kanisani na kusali na kurudi nyumbani. No, umewekwa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka ili utimize kusudi la wewe kuwa kiungo katika mwili wa Kristo. Kwa maana ya kwamba Mungu Sana na amekuchagua sana kwa makusudi maalum kabisa ya wewe kuzaliwa. Ndio maana akamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba katika tumbo la mamako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana ni kwamba Yeremia kabla hajazaliwa tayari nafasi yake ilikuwepo pale. Kwa Mungu alimweka purposely duniani kuwa nabii wa mataifa. Kwa Yeremia hakuwa na kitu cha kujitetea kwamba mimi ni mdogo, sijui imekuwaje, hakuwa na kitu cha kujitetea. Maana ni kwamba alizaliwa kuwa nabii, aliwekwa kuwa pua, aliwekwa kuwa kiungo, aliwekwa kuwa jicho, aliwekwa kuwa namna, hakuna namna ambavyo anaweza kukataa. Na Mungu ndiye anajua kwa nini amekuweka duniani na amekuokoa. Kwa usije ukakaa katika mazingira fulani ya kujiona kwamba wewe hufai kanisani, kuna watu fulani tu wa kufanya vitu fulani. No, unao nafasi kama mtu ambaye unamjua Mungu na Mungu amekuokoa, ya kwamba simama kwenye nafasi ya kila kiungo. Biblia inasema ya kwamba hakuna kiungo ambacho kimepewa heshima kuliko kingine, na kile ambacho tunadhani sisi ya kwamba ni dhaifu, kiungo kile ndicho kina nguvu kuliko viungo vingine. Kwa kuna wakati unaweza kujiona wewe ni mdhaifu, huduma yako haitambuliki, wito wako ni mdogo, labda unatamani ungekuwa mtu fulani, unatamani kuwa nabii, ungekuwa mhubiri mkubwa. No, nataka nikwambie kwamba katika nafasi ambayo Mungu amekupa ya kufagia kanisa, nafasi kupa Mungu ya kuwashuhudia watu, nafasi kupa Mungu ya kumwimbia, nafasi kupa ya kuwa muombaji, huduma ambayo imejificha, nafasi hiyo hiyo ndiyo Mungu anataka uitumie, kwa sababu ndio nafasi. Nataka nikwambie kwamba kile kiungo ambacho hakionekani katika mwili wa binadamu, ambacho ni moyo, maini, ni viungo muhimu sana kuliko macho tunaweza kuyaona nje. Mtu anaweza asiwe na macho, asiwe na mdomo, lakini akaishi. Lakini mtu asipokuwa na moyo, asipokuwa na ini, hawezi kuishi. Kwa katika nafasi ambayo Mungu amekupa, nafasi unadhani wewe ni nyonge sana, unadhani kwamba wewe ni nafasi ya chini sana, tambua kwamba wewe ni kiungo. Jibu swali hili, mimi ni nani? Mimi ni kiungo. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Fanya kazi ambayo Kristo ameweka ndani mwako, wito ambao Kristo ameweka ndani mwako wa kumtumikia yeye, wa kufanya kazi yake kwa uaminifu. Utakapoanza kusimama katika nafasi yako kama kiungo, manake kazi ya Mungu itaendelea. Ule utukufu ambao Mungu amekusudia udhihirike kupitia wewe utatokea katika maisha yako. Kiungo hakifanyi kazi peke yake, viungo vinafanya kazi kwa kushirikiana. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Henri Fayol. Alitoa principle 14 za management of an organization. Akasema principle mojawapo alisema inaitwa division of labor. Division of labor maana yake ni kwamba kila mtu afanye kazi kutokana na eneo lake fulani analoliweza. Huwezi kufanya kila kitu. Unafanya kitu ambacho unaweza, ambacho Mungu amekupa kufanya. Na ngoja niseme hivi, kuna watu wengi wanafanya vitu ambavyo wanatumika kwenye nafasi ambazo sizo ambazo Mungu amewapa. Wanatamani kufanya kitu fulani lakini sicho hicho. Nataka nikwambia kwamba fanya kitu ambacho Mungu amekupa, sio kitu ambacho unaweza kufanya. Fanya kitu ambacho Mungu amekupa, sio kitu ambacho unaweza kufanya. Hakuna mtu ambaye alizaliwa anaweza kuhudumu, anaweza kuhubiri, anaweza kuimba. No. Ile kuimba amepewa na Mungu. Kile ambacho umepewa na Mungu, ile kuhudumu ambayo Mungu, ile huduma ambayo Mungu amekupa ndani mwako, anajua unaweza kuifanya. Kwa anza kufanya kitu ambacho Mungu amekupa, sio kitu ambacho unaweza kufanya. Kwa sababu unaweza kufanya kitu ambacho unaweza kufanya ikawa sio wito wako, ukashindwa kuishi kwenye kusudi kama kiungo. Ishi kwenye kusudi kama kiungo. Henri Fayol alisema everybody should work in a position according to his or her area of specialization. Kwa kila mtu afanye kazi kwenye nafasi yake kutokana na eneo lake la umahiri ambalo amezaliwa kuliishi. Kama kiungo, kama jicho, kama sikio, kama pua, kama mdomo, ishi kwenye nafasi hiyo ambayo Mungu amekupa. Mungu akubariki sana, kwa sababu ninajua kuanzia leo hautaendelea kuishi maisha ya kujidharau, maisha ya kujiona huwezi, maisha ya kujiona kwamba hufai. No, anza kuishi kwenye maisha ambayo yatakuwa ni maisha ya kukupa nafasi ya kuutilize uwezo ambao Mungu ameweka ndani mwako kama kiungo. Jicho linafanya kazi effectively kabisa, tunaona na huwezi kupamia wala kupotea njia, kwa sababu limetambua uwezo wake ni kuona. Ishi kama kiungo, usijidharau. Hakuna mtu anayeweza kuishi kwenye nafasi hiyo zaidi ya wewe ambayo Mungu amekupa. Ubarikiwe sana na kutakia wakati mwema, na nitaleta mwendelezo wa somo hili tena hapo mbele katika episode zinazokuja. Kwa endelea kufuatia kwenye akaunti yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe ili uendelee kujifunza zaidi. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.